Ni nani aliyekuambia kwamba huwezi kupata mtoto? Hapana. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37, Biblia inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Inamaanisha chochote unachokiwaza au unachopitia kwa Mungu kinawezekana kabisa kutatulika. Leo nataka nikufundishe aina mbili ya maombi, nikupe maarifa haya ya maombi na yatakusaidia sana. Njia ya kwanza ya namna ya kuomba maombi haya, ukiomba haya maombi mawili ninakuhakikishia lazima utapata utatuzi juu ya jambo lako la uzao. Aina ya kwanza ya maombi ni maombi ukiwa madhabahuni. Kati ya maombi yenye nguvu sana ni maombi ukiomba ukiwa madhabahuni. Biblia inasema kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inaelezea kwamba naye Ana akaenda madhabahuni akaomba akanena. Biblia inasema naye Heli akaja. Kwa hiyo utagundua kwamba baada ya Ana kwenda madhabahuni na kuanza kumwomba Mungu kwa machozi, kumwomba kumaanisha akiwa madhabahuni, ndipo Mungu anamtuma Heli ili kutamka neno litimie. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ezekia, Biblia inasema Ezekia anaambiwa, he mwanadamu, tabiri juu ya mifupa. Kwa kati ya njia Mungu anatumia ili kuponya mtu, anapitia mtu lakini akiwa madhabahuni. Kwa kati ya maombi yenye nguvu sana, mtu yote akiomba maombi akiwa madhabahuni, maombi yake yanajibiwa kwa haraka sana kupita maelezo. Nataka kufundisha njia ya kwanza na nikuhakikishia, ukiomba njia hii, ukiomba maombi akiwa madhabahuni, lazima maombi yako yajibiwe, lazima upate haja ya uzao, kwa sababu madhabahu ndio chanzo cha uzao wa kiroho na kimwili. Aina ya pili ya maombi ambayo ukiomba lazima upate utatuzi wa uzao, lazima uitwe mama, lazima. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi, Mariamu mama yake Yesu. Inaendelea pale mbele kidogo, utagundua Biblia inasema mwisho, inasema naye Mariamu akapata mimba kwa uweza, akaonekana amepata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Inamaanisha watu wana uwezo kupata mimba au anaweza mtu akapata uzao kupitia kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kati ya haya maombi, aina ya kwanza nimekuambia ni maombi ya kuomba ukiwa madhabahuni. Aina ya pili ni kuomba nguvu za Roho Mtakatifu zikamate uzao wako. Kwa pata muda, piga magoti yako, ikiwa usiku iwe mchana, mwambie Roho Mtakatifu, naomba ukamate uzao wangu. Ukiomba maombi haya ya kumwomba Roho Mtakatifu akamate uzao, nikuhakikishie utaitwa mama, utapata mtoto na utapata uzao. Siku moja nikiwa naomba, nilienda mahali fulani nikiwa naomba, nilipomaliza nikawa natoka naelekea kwenye huduma mahali fulani, nikakutana na mama mmoja. Mama yule alikuwa anasumbuliwa na uzao. Akaniambia, mtumishi, nimeomba sana, nimefunga sana. Nikasikia ndani yangu nimtamkie neno, nikamtamkia kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na iachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya tumbo lako. Baada ya kuomba maombi yale tu, uzao wake akaanza kutapika vitu vikubwa sana. Baada ya muda mchache, miezi ikapita miwili, akaja kunipa taarifa kwamba nina ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu. Watumishi tunahudumia, tunaombea, hata mchungaji wako anapokuombea, anakuombea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunavyoponya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa una uwezo na wewe pia kupata nafasi yako ya kupiga magoti na kumwomba Mungu, naomba Roho Mtakatifu, kamata uzao wangu, shughulika na uzao wangu, na ukapata majibu. Mungu akubariki sana, endelea kujifunza hizi njia mbili, ni kuhakikishia utapata uzao, na kupata uzao ni haki yako. God bless you.